Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tuendelee tu na moyo wa jana. Ni nini ambayo inaweza mzuia mwanadamu asiweze kupata wokovu? Ni nini ambayo inaweza mzuia mwanadamu asiweze kupata wokovu? Jana tukaangalia mwanadamu, Mungu anaongea nuru iingie ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini sasa mwanadamu akiwa anapenda giza ndani ya moyo wake, basi atazuia ile nuru ya Mungu. Tukaangalia kitabu cha Yohana, nuru ni Yesu Kristo ambaye imekuja ulimwenguni, lakini kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda. Mwanadamu anapenda giza. Mimi na wewe katika asili yetu tukizaliwa kutoka kwa baba anaitwa Adam, sisi ni wapenda wa giza. Mwili huu haupendi kitu chochote cha kiungu. Huu mwili unapenda starehe, unapenda anasa, unapenda usherati, unapenda ushirikina. Huu mwili uko hivyo. Mwili wa mwanadamu yote unapenda hivyo: uchoyo, ugomvi, fitina, faraka, kulewa, miadarati. Mwili wa mwanadamu umeumbwa hivyo. Na kama mwanadamu hatakuwa hivyo, basi inamaanisha neno la Mungu ni lasema uongo. Na haiwezi kuwa hivyo. Neno la Mungu linasema kweli, lazima mwanadamu awe hivyo. Manake kitu ambacho kinatoka kwa moyo wa mwanadamu ni giza, haitoki nuru. Mwanadamu ambaye hana Kristo ni giza, haitoki nuru. Nikiona sina Kristo na mwili hauniongozi katika matamanio ya mwili, nijichunguze sana. Manake kama sina Kristo, neno la tarajia niishi maisha machafu. Neno la tarajia hivyo. Kama una Kristo, neno lasema mwanadamu ndani ya moyo wake hutoka uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, uzushi. Hizo zote zinatoka kwa moyo. So mwanadamu yote ambaye ana Kristo, hizo zote si ajabu zikionekana kwake. Lakini kama zionekani, basi ni ajabu kubwa sana, kwa sababu kama ana Kristo, ni aje anaweza ishi maisha ya haki? Na neno la Mungu haliwezi kudanganya. So hii inamaanisha nini? Mungu anataka nione giza. Nione giza yangu, uone giza yako 100%. Uone ile giza ambayo iko ndani ya moyo wako. Na nikubaliane na ile giza kwamba mimi ni giza. Bila Kristo mimi ni giza. Nikija kusikia neno ama nikivutwa na Mungu kwa Yesu Kristo, naja nikijua wazi mimi 100% ni giza. Total darkness, giza kabisa. Ndio nuru itaweza kuangaza. Inamaanisha ndani ya moyo nisiweke chochote kile. Nikishajitambua mimi ni giza, nisiweke chochote kile, nisiendelee kuzuia chochote kile. Nikizuia chochote kile, basi Mungu anasema nuru ishaangaza. Mungu ashasema kuwe na nuru. Lakini kuna kitu mwanadamu anazuia katika moyo. Hata uovu mmoja nikizuia katika moyo bila kuukiri mbele ya Mungu na kuachana nao completely, hata uovu mmoja kabisa, inazuia nuru isiangaze katika moyo, inazuia. So leo tutaendelea na Mwanzo 1. Msomaji anaweza tusomea mstari wa 9. Mwanzo 1 mstari wa 9.
Mwanzo 1 mstari ni wa 9.
Mwanzo 1 mstari ni wa 9.
Mungu akasema, maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu. Ikawa hivyo.
Rejelea tena tafadhali.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
maji yaliyopo chini ya anga.
maji yaliyopo chini ya anga, inamaanisha ni maji ambayo yalikuwa katika nchi. Inamaanisha ulimwengu ukiendelea kusoma utaona ulikuwa ukiwa giza na utupu, alafu kulikuwa na maji mingi sana maji. Mungu akagawanya maji, kukawa na maji ya juu na kukawa maji ya chini. Sawa? Alafu Mungu sasa anaongea kuhusiana na haya maji ya chini. Ulimwengu ulikuwa maji. Hapa katikati Mungu akagawanya maji ya juu na kawa na maji ya chini. So akawa sasa anaongea kuhusiana na haya maji ya chini yagawanyike. Mbona anayagawanya?
Mbona Mungu anagawanya haya maji? Endelea tafadhali.
Mungu akasema, maji yaliyopo chini ya anga
Mungu akasema maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike mahali pamoja,
na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu.
pawepo na nchi kavu.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Rejelea tena tafadhali.
Hiyo hiyo.
Yeah.
Mungu akasema, maji yaliyopo chini ya anga
Mungu akasema maji yaliyopo chini ya anga yakusanyike mahali pamoja, naam,
na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu.
pawepo na nchi kavu. So na ikawa hivyo.
Na ikawa hivyo.
Maji yalikuwa yamejaa hivyo tu, yamejaa. Mungu akasema sasa maji yakusanyike, yakakusanyika, yakawa bahari. Alafu kukawa na nchi kavu. Sasa kukawa na bahari na kukawa na nchi kavu, kukawa na maji na kukawa na nchi kavu. Mbona Mungu anaondoa maji kwanza ili apate nchi kavu? Mungu anaondoa maji kwanza ili apate nchi kavu. Anataka kufanya kazi na nchi kavu, anataka kusema neno na nchi kavu, kwa sababu akichukua mbegu akiweka katika maji haitamea, italoa alafu itaenda na maji, hakuna kitu kitamea. Akisema neno ambao neno la Mungu ni mbegu, ikiingia kwa ardhi itachipuka, itachipua, itachipua, mazao yataonekana. So Mungu anashughulikia maji kwanza, anaondoa maji kabisa ndo aweze kusema neno, ili mbegu ni neno lake, tutaangalia, ili iweze kukaa katika udongo, neno lake liingie kwa udongo, alafu yaonekane mazao. Hawezi panda wakati wa mafuriko. Wakati kuna mafuriko, wewe ndo wang'ang'ana kurusha mbegu, wang'ang'ana kurusha mbegu, weka mbolea, yote yote itaenda na maji na hakuna kitu utafanya nini? Hakuna kitu kitamea pale. Hiyo yote itaenda tu na maji. So Mungu anashughulikia maji kwanza, anaondoa maji kwanza. Akishaondoa maji 100%, ameondoa kabisa, anabaki na land ambayo iko dry. Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Maji inaweza fananishwa na uovu ambao uko ndani ya moyo wangu, uchafu ambao uko ndani ya moyo wako, ambao wazuia neno la Mungu lipate kumea. Ya maji inaweza fananishwa na kitu chochote ambacho kinazuia neno la Mungu, kinazuia nuru, kinakinga nuru ndani ya moyo. Inaweza kuwa tamaa, inaweza kuwa utajiri. Hiyo ni maji ikiwa ndani ya moyo. Itazuia neno la Mungu liingie ndani ya moyo ili lizae matunda yapate kuonekana. Itazuia chochote, uovu wote ambao bado uko kwa moyo, bado nimeuzuia. Nafikiria huku kumfuata Kristo, lakini hii naona siwezi ishi bila hii. Then hiyo sasa inakuwa kama maji, inakuwa maji hiyo inazuia mbegu ambayo ni neno la Mungu, inazuia neno la Mungu ili lisiingie katika moyo, ili usiokolewe. Ndio maana Mungu anahakikisha kwamba anashughulikia maji kwanza, anaondoa yote. Hii inafanana na Mungu akikuonyesha asili yako, akinionyesha asili yangu. Ya Mungu anataka niendelee kukiri uovu wangu, niendelee kukiri, niendelee kukiri, na nikikiri naachana nao, nikiendelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, nikitubu, nikugeuka kutoka kwa uovu na kuacha ule uovu. Na Mungu anakupatia huzuni ya kiungu kweli, anakupatia toba kweli, na anakupatia imani ya Kristo ili uweze kuamini ile kazi Mungu amefanya kupitia Kristo, na anakupatia wokovu. Inakuwa tu hivyo. Lakini lazima kuna kitu Mungu ashughulikie katika moyo wako na moyo wangu. Anashughulikia kupitia neno, watakase kwa ile kweli. Neno lake Mungu ndiyo kweli. John 17:17. Na ni neno hili walisikia sasa. Ndio Mungu anataka niliache lizidi kutoa maji yoyote ambayo yako katika moyo wako ama moyo wangu ambayo amekuwa akizuia neno la Mungu. Mungu anataka kupitia hili neno liendelee tu kutolewa. Liendelee tu kutolewa ili kubaki na land ambayo inaweza pokea neno la Mungu ama inaweza pokea mbegu, alafu mazao yafanye nini? Yaonekane. Ndivyo hivyo na mioyo yetu. Ndivyo hivyo na moyo wako na moyo wangu. Waweza kuwa upokei na upokei upokei, shida ni moyo wako ama ni moyo wangu, shida si neno. Hivyo ndio Mungu anataka uone. Ndio maana Mungu ilikuwa lazima ashughulikie maji kwanza. Hatua ya kwanza Mungu huwa anatuita, anatuambia tukiri uovu wetu mbele zake, confess.
Tukiri uovu wetu na tuachane nao, tutubu. Watu walipokuwa wanaenda kwa Yohana walikuwa wanakiri uovu wao. Hawataki chochote kubaki kwa moyo, hawataki. Ukibakisha, Mungu anaiona na yeye ndio anakupatia wokovu, yeye ndio anakupatia toba, huzuni ya kiungu, toba. Hata kupatia hizi zote, kwa sababu tayari Mungu anaona moyo wako si wa uaminifu. Kuna kitu bado umezuia. Wokovu hautoki kwa mwanadamu. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Lakini Mungu pia anaangalia moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anataka nini? Kwa sababu Mungu anasema nuru imekuja ulimwenguni, jana tuliona. Lakini kuna kitu ambacho mwanadamu anapenda. Mungu anasema lakini wanadamu wanapenda giza, wanapenda matendo yao ni maovu, wanapenda uovu, hawaji katika nuru, hawaji katika Kristo. Then Mungu hawezi walazimisha. Mungu halazimishi mtu wokovu. Angekuwa analazimisha mwanadamu wokovu, angeutoa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni, angeungoa kabisa. Ama eke malaika, hata kabla Adam kuanguka angeweka malaika pale, makerubi na upanga wa moto ukizunguka ili Adam asiule. So Mungu hakulazimishi wokovu, alilazimishi wokovu. Mungu amekupatia self will, ujichagulie njia gani. Ukitaka dhambi basi itakaa. Ukitaka sitaki ushirika tena na dhambi, haya maji yaondolewe. Mungu atakupatia rehema na neema. Mungu anaangalia mioyo yetu, angalia outside appearance, angalia nje. Mungu anaangalia moyo. Ndio maana watoto wadogo wanaokolewa, wazee kabisa wanaokolewa, vijana bado kama wanaendelea na maisha watabaki hivyo hivyo maisha ya dhambi. Wamama ambao hata hawajui kusoma wanaokolewa. Mungu hana ubaguzi katika wokovu. Mungu anataka kuokoa kila mmoja, lakini wanadamu mioyo yao iko vipi? So ukiangalia Mungu anashughulikia maji kwanza. Endelea mstari wa 10, weza regelea 9 na 10 tena.
Mungu akasema, maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu. Ikawa hivyo.
Pawepo na nchi kavu, ikawa hivyo. Mstari wa 10.
Mungu akaita nchi kavu ardhi,
Mungu akaita nchi kavu ardhi,
nalo lile kusanyiko la maji akaliita bahari.
nalo lile kusanyiko la maji Mungu akaita bahari. Leo tunaona bahari, nijue ai kote kulikuwa bahari. Mungu akakusanya maji pamoja akaita bahari, alafu nchi kavu ndio hii tuko, akaita nchi kavu. Endelea tafadhali.
Mungu akaona kuwa ni vyema.
Mungu akaona kuwa ni vyema.
Kisha Mungu akasema,
Kisha Mungu akasema
ardhi na itoe mimea.
ardhi mpaka hapo na itoe mimea. Ardhi na itoe mimea. Mungu amekushughulikia nini kwanza? Ya, Mungu ameondoa maji kwanza. Asante. Mungu ameondoa maji kwanza. Ni hivyo hivyo. Mungu anataka niondoe maji katika moyo wangu kupitia neno lake, si kupitia mawazo. Hauwezi ondoa uovu, hauwezi kukiri hata uovu wako kama si Mungu amekupatia hiyo neema. Na akikupatia hiyo neema, kiri uovu wako kila kitu mbele zake. So nisibakishe chochote, nisijeke kwa kipimo fulani. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mimi hauokolewi kwa sababu wewe ni mwalimu. Na hakuna mtu anaokolewa kama ni mwalimu, mtu anaokolewa kama mwenye dhambi. So mpaka nijione 100% mwenye dhambi ndio niokolewe kwa uwezo wa Mungu. So haya yatakuwa kama maji, vyeo katika moyo wangu, cheo katika moyo wako, inakuwa kama maji, inakuwa maji, inazuia neno la Mungu, inazuia wokovu wa Mungu. Ndio maana mabishop ambao wako katika wokovu wa uongo hawaokoki mpaka waachilie ubishop wao. Maana huwezi enda mbele za Mungu kama bishop. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. So mpaka Mungu akuonyeshe ni wapi umepotea. Je, umekubali umepotea? Je, nimekubali nimepotea? Maji yaondolewe, cheo chochote katika moyo kiondolewe, sifa zozote zile zangu ama zako za wanadamu ambao wanakupatia ziondolewe kabisa katika moyo. Nije 100% kama Adam na Eve wakisimama mbele za Mungu baada ya kutoa majani, walibaki uchi wakitarajia sasa wanataka wapokee ngozi, uchi wao ufinikwe. Ni hivyo hivyo, uchi kabisa mbele za Bwana. Na haitachukua muda, haitachukua muda. Tuangalie kitabu cha Yohana.
So Mungu alishughulikia maji, hivyo hivyo Mungu anamuita mwanadamu kupitia neno la Mungu. Mungu ashughulikie maji yaliyo katika moyo wa mwanadamu. Tuangalie Yohana, samani Mathayo 3. Tuangalie Mathayo 3. Naweza soma mstari wa pili.
Tubuni.
Sawa, endelea.
Mathayo 3 mstari wa 2.
Mathayo 3 mstari ni wa pili.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So Yohana ni yule ambaye alitumwa na Mungu. Watu ndani ya mioyo yao wako na dhambi, wako na uovu, wako na makosa. Neno la kwanza ambalo latoka kwa kinywa cha Yohana, ambao pia lilitoka kwa kinywa cha Yesu Kristo, ilikuwa ni tubuni. Waweza angalia Mathayo 4 mstari wa 17. Mathayo 4 mstari ni wa 17. Tubuni, neno la kwanza kabisa. Mathayo
Tangu wakati huo
4:17. Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Neno la kwanza pia la kutoka kwa kinywa cha Yesu Kristo ni neno tubuni. Vile vile Mungu akiondoa maji ni sawa na anatafuta mahali ambapo ataeka neno, anatafuta mahali ambako neno lake litaingia na litamea. So Mungu anashughulikia maji. Uovu ukiwa katika moyo, hayo ni kama maji. Kwa nini ni kama maji? Maovu yakiwa kwa moyo yanazuia neno la Mungu kuingia katika moyo. Ndio maana hatua ya kwanza Mungu anamwambia mwanadamu atubu. Ni venye Mungu anashughulikia maji. Hivyo hivyo Yesu Kristo pia, Yohana pia walishughulikia maji. Niko na uzinzi, niko na chuki, niko na hasira, niko na faraka. Ni kwa sababu gani? Kwa Adam ulipokea mbegu ya dhambi na mimi pia nilipokea mbegu ya dhambi, tukafanyika wenye dhambi. So neno la kwanza si umeoshwa, neno la kwanza si kuweka mbegu, neno la kwanza si eti damu ya Yesu imekuosha. Mungu afanye hivyo. Mungu alishughulikia maji kwanza. Maji alikuwa yanazuia neno. Kitu ambacho kinazuia neno, kinazuia Kristo ni uovu. So ndio maana Mungu anatuma Yohana, Mungu anamtuma Yesu. Neno la kwanza ni watu watubu. Watu watubu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Unaweza rejelea tena Mathayo 3, unaweza shuka paka mstari wa, waweza soma mstari wa 6. Mathayo 3 mstari wa 6.
Mathayo 3 mstari wa 6. Nao wakaziungama dhambi zao,
Nao wakaziungama dhambi zao,
akawabatiza katika mto Yordani.
akawabatiza katika mto Yordani. Rejelea tena tafadhali.
Nao wakaziungama dhambi zao.
Hawa watu walipokuwa wanakuja kwa Yohana walikuwa wanaungama. So kutubu inaendana na kuungama. Walikuwa wanaungama dhambi zao, walikuwa wanaungama dhambi zao, wanaziungama, wanaziungama. Wakiziungama inamaanisha hawataki tena ushirika na dhambi hizo. Wanapoungama mbele za Bwana hawataki tena ushirika na dhambi hizo, ndio maana wanaziungama. So kama kuna uovu ndani ya moyo bado na uzuia, itazuia neno la Mungu. Hayo ni maji. Hayo ni maji, itazuia neno la Mungu. Then katika toba yako ile ambayo Mungu amekuwa akikuhubiria kupitia maandiko yake, ukiona hiyo toba ambayo Mungu amekupatia yafanana vipi? Jichunguze, jichunguze. Manake nikifika mahali naamini huenda nimeokolewa ama sijui kama nimeokolewa, basi Mungu anataka nichunguze moyo, nichunguze moyo, nichunguze moyo. Katika hii toba ni kipi ambacho bado nilikizuia katika moyo? Uovu mwingine hawezi kumbuka kila kitu, lakini naamini kweli Mungu akikupatia rehema na huzuni ya kiungu, Uovu mwingi sana utakumbuka na utakiri mbele za Bwana. Hautataka sehemu yoyote ile. Huwezi kumbuka kila kitu, lakini Mungu akikuvuta kwa Kristo utakumbuka maovu mengi sana ambayo umemkosea Mungu. So, na akikukumbusha ovu, wareactaje na hilo ovu? Wareact vipi na hilo ovu? Ili ovu ni vipi? Nitaliacha ili kweli? Naweza surviveaje na hii? Ili ovu nitaliacha vipi? Ukiwa katika huo moyo, ina maana nuru haitang'aa katika moyo. Ina maana Mungu hatapanda mbegu katika moyo wako. Yesu hatapandwa katika huo moyo. Maanake bado kuna maji. Bado kuna maji. Si wewe utatoa hayo maji, Mungu anataka kuyatoa, lakini kuna mwanadamu anaweza fanya moyo wake ukawa mgumu. Waweza fanya moyo ukawa mgumu kwa sababu ya kupenda dhambi. Ama kuna kitu ambacho Mungu anasema uachilie na hutaki kuachilia, hicho kinazuia. Hayo ni maji ambayo yako katika moyo wako. Hayo ni maji ambayo yako katika moyo wa mwanadamu. Then katika kuungama, ulipokuwa endelea kuungama, ni nini ulibakisha? Ni nini ambayo Mungu alikuwa anakuambia hii unafaa uache? Na ukaona kwamba hapana, hii siwezi acha, ukawa katika hali ya mng'ang'ano. Hiyo inaweza kuyafanya seti, inaweza hiyo inafanya Mungu asiweke neno lake ndani ya moyo wako. So utasikiza injili lakini bado kuna kitu umezuia. Jana tulisoma kwa uwezo wa Mungu, nuru imeng'aa lakini watu wanapenda giza. So kuna kitu unapenda. Je, jichunguze, je, kuna kitu unapenda? Kama kuna kitu unapenda, Mungu anataka ukiri mbele zake. Utubu. Kutubu inamaanisha kuachana nayo. Hiyo ndo hali ya kuondoa maji. Hiyo ndo hali ya kuondoa maji, kukiri na kutubu. Watu walikuwa wanaziungama dhambi zao na wakiachana nazo. So pia kama nimekuwa nikiungama, nimekuwa nikiziacha kwa uwezo wa neno la Mungu, ama nimekuwa nikiungama na naendelea nazo, hiyo inazuia neno la Mungu kupandwa ndani ya moyo wako. So kiangalia walikuwa wanaungama na walikuwa waendelei na hizo dhambi. Mstari wa 8
Mstari wa 8, Mathayo 3 mstari wa 8. Basi zaeni matunda yastahiliyo toba.
rejelea tena.
Basi zaeni matunda yastahiliyo toba.
Yohana anasema basi zaeni matunda yastahilio toba. So toba iko na matunda. Unapokiri uovu wako, Mungu kweli nimekuasi katika hii, nimekuasi katika hili. Mungu kweli niliiba hapa, Mungu kweli hapa sikuheshimu wazazi, Mungu kweli hapa sikutembea sawa, Mungu hapa nilikuwa na dhiaka. Unapoendelea kukiri, ukimlilia huyu Mungu, ukimlilia Mungu, Mungu akikupatia huzuni ya kiungu, akikupatia toba, hiyo toba ilikuwa na matunda hayo ambayo uliakiri, uliweza kuyawacha kwa uwezo wa Mungu. Manake toba ni zawadi inayotoka mbinguni. Uliweza kuyawacha. Kama hukuweza kuyawacha, inamaanisha bado kuna maji. Hayo ni maji bado ambayo yatazuia neno la Mungu. Kama hukuweza kuacha, hey, Mungu kweli nimekukosea katika ulevi. Mungu amekuonyesha dhambi ya ulevi, nimekosea kabisa. Uendelea kusikiza neno, walevi wanaingia jehanamu. Mungu kweli sistahili, napaswa niingie jehanamu. Umenirehemu mpaka sasa hivi. Mungu siwezi jiokoa, siwezi jibadilisha, lakini umesema kwamba wewe ndio unapatia mtu mwanadamu, wampa mtu nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Timotheo wa pili 2:25. Mungu nisaidie, Mungu nirehemu, Mungu nihurumie. Ya Mungu akiona moyo wako kweli hautaki, anakupatia huzuni ya kiungu, wahuzunika kwa ajili ya hayo, anakupatia toba, waachana na hayo completely. Maji yameondolewa. Nani ameondoa? Mungu ameondoa hayo maji. Lakini kama bado aendelea katika ulevi, bado hali yako ni ile ile, na bado aendelea kukiri, bado usherati uko pale pale, inamaanisha Mungu ametuma nuru ulimwenguni kwa moyo wako na masikio yako na macho yako, kwa Biblia yako, lakini kuna kitu unapenda bado, kuna kitu umeshikilia, kuna kitu umeshikilia. Hiyo ndo inafanya hawezi kutubu. Mungu hawezi kukupatia toba kwa hilo, maanake akiangalia moyo anaona kuna kitu umeshikilia. Ndio maana itakuwa utaendelea kusikia, utaendelea kusikia, lakini maji yako katika moyo. Vile vile Mafarisayo walikuwa na maji katika moyo, walikuwa na unafiki.
Ndani ya mioyo yao walikuwa na uchafu wote, lakini wanakuja kubatizwa na Yohana. Yohana anawaambia toba ina matunda, nendeni mkazae matunda. Nendeni mkone uovu wenu, nendeni muje mukikiri uovu wenu, yale uovu mmefanya. Msije mkisema sisi ni wana wa Abrahamu, wana wa Abrahamu, na mko na unafiki ndani ya moyo. Kuna unafiki ndani ya moyo. Mnakuja mbatizwe kama wana wa Abrahamu. Anaambia hapana, toba ina matunda, na nendeni mkazae matunda ya toba. Nendeni muone dhambi zenu, muje mkiziungama na mkiziacha. Then Mungu atawapatia rehema ya kubatizwa kwa maji. Maji yaliweza kuzuia, maji yalizuia. Acha turudi tena kwa Mwanzo. Acha turudi kwa Mwanzo 1. Mwanzo 1. Tuko mstari wa 10 na mstari wa 11, mstari wa 11. Mwanzo 1 mstari ni wa 11.
Kisha Mungu akasema,
Kisha Mungu akasema,
ardhi na itoe miche,
ardhi na itoe miche,
miche itoayo mbegu,
miche itoao mbegu,
miti juu ya nchi
miti juu ya nchi
itoayo matunda yenye mbegu
itoao matunda yenye mbegu ndani yake, kila mmea
ndani yake, kila mmea kulingana na aina zake mbalimbali.
kulingana na aina zake mbalimbali.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. So baada ya Mungu kuondoa maji, tuona Mungu anaongea na ile ardhi. Rejelea tena tafadhali.
Kisha Mungu akasema,
Kisha Mungu akasema, baada ya Mungu kuondoa maji, alafu Mungu sasa anaongea na ardhi. Sawa sawa. Baada ya kukiri dhambi zako, baada ya kuona uovu wako, baada ya Mungu kukuonyesha kupitia neno lake, baada ya neno la Mungu kukupatia huzuni ya kiungu kwa ajili ya yale maisha umeishi, then Mungu anakupatia toba ya kugeuka. So baada ya kugeuka katika hayo yote, na matunda yanaonekana sasa, matunda yanaonekana ya toba. Ina maana uovu wako wote Mungu ameweka kando, Mungu ameweka kando. Then Mungu anabaki na moyo, moyo ambao umepata toba, wangoja mbegu ambao ni neno la Mungu. Ya ndio maana lazima toba iwe very clear. Toba ikiwa na shida, wokovu bado Mungu atakupatia wokovu. Mungu hapeani wokovu kama toba iko na shida. Maana itakuwa ni wokovu gani huo? Alimtuma Yohana, alafu akamtuma Yesu. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Lazima toba iwe kamilifu, alafu wokovu Mungu atakupatia. Na zote ni kazi za Bwana. So Mungu anabaki na ardhi. Ardhi ni moyo wangu na moyo wako ambao hauna maji. Acha tuangalie. Endelea tafadhali. Hatujamaliza.
ardhi ikachipua mimea.
Ardhi mpaka hapo ikachipua mimea. Mungu akiongea na ardhi, neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Mpanzi alienda kupanda mbegu. Yesu akasema ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Ile ambayo alipanda, Yesu alisema hiyo ndio neno, na hilo neno ni Yesu Kristo. So, wewe venye Mungu anashughulikia moyo wa mwanadamu kukiri, alafu Mungu anaondoa maji, anaondoa uovu, anaondoa makosa, anaondoa landi na baki vile. Alafu Mungu ndo anaweka neno ambaye ni Kristo Yesu ndani ya huo moyo, na hiyo inaitwa wokovu. Alafu neno ikiwekwa kwa moyo, matunda yanafanya nini? Yanaonekana. Matunda ya Kristo yanaonekana. Huyu mtu anaitwa Mkristo kwa sababu Kristo amepandwa ndani ya moyo wake na matunda yanachipuka, matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Ni hivyo hivyo. Angalia Mathayo 13, Mathayo 13, Mathayo 13, unaweza soma mstari wa 3.
Ndipo akawaambia
Ndipo Yesu Kristo akawaambia mambo mengi Kwa mfano akisema,
mambo mengi kwa mfano, akisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
mpanzi alitoka, Mathayo 13 mstari wa 3, sasa tuko wa 4. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu.
Alipokuwa akitawanya mbegu,
Alipokuwa akitawanya mbegu,
nyingine zilianguka kando ya njia,
nyingine zilianguka kando ya njia,
nao ndege wakaja na kuzila.
nao ndege wakaja wakazila.
Zingine zilianguka kwenye ardhi yenye mwamba
Zingine zilianguka kwenye ardhi yenye mwamba
isiyo na udongo wa kutosha,
isiyo na udongo wa kutosha, zikaota haraka
zikaota haraka, kwa kuwa udongo ulikuwa haba.
kwa kuwa udongo ulikuwa haba.
Lakini jua lilipozidi,
Lakini jua lilipozidi,
mimea ilinyauka
hiyo mimea ilinyauka na kukauka,
na kukauka, kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina.
kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina.
Mbegu zingine zilianguka kwenye miiba,
Mbegu zingine zilianguka kwenye miiba,
nayo miiba hiyo ikakua,
nayo miiba hiyo ikawa
ikaisonga hiyo mimea.
ikaisonga, ikanyonga hiyo mimea.
Mbegu zingine zilianguka kwenye udongo mzuri,
Mbegu zingine sasa zikaanguka kwa udongo mzuri,
ambako zilizotoa mazao,
ambapo zilizotoa mazao,
nyingine mara 100,
nyingine mara 100, nyingine mara 60
nyingine mara 60, na nyingine mara 30.
na nyingine mara 30. Unaweza angalia Luka. Luka hatutaingia katika undani, lakini unaweza kuona kwamba katika mwanzo venye Mungu alikuwa anafanya. Mungu ni mpanzi, mpanzi bora kabisa. Mungu ni mpanzi bora kabisa. Anaondoa maji kwanza katika moyo wako, uovu wote, kiri, tubu. Mungu anaziondoa zote kabisa kupitia rehema zake. Hiyo inaitwa toba. Alafu Mungu anabaki na moyo wako venye huyu mpanzi. Ile mbegu ambayo ilianguka katika udongo mzuri ni udongo ambao ulikuwa sawa kabisa. Mungu alikuwa ameutayarisha. Ni vile vile Mungu anatayarisha land kwanza, anaitayarisha. Ni nini ambacho inaweza zuia, Mungu anakitoa. Na wewe uko willing ndani ya moyo wako, ama bado kuna kitu unazuia? Kama uko willing kweli, ni mapenzi ya Mungu, utaendelea kuachana na huo uovu, utaendelea kuachana na huo uovu. Readiness of mind pia, readiness of heart, utaendelea kuacha huo uovu. Alafu land itabaki nzuri kama ile land ya mwisho, alafu itachipua 160, matunda yataonekana. 30, haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Wengine wakiokolewa wanatoa matunda mingi kabisa 100. Wengine wakiokolewa wanatoa matunda 60. Wengine wakiokolewa wanatoa matunda 30, lakini lazima utatoa matunda. Huwezi kuwa umeokoka na matunda ni yale yale maovu mabaya, haiwezekani. Lazima kuna matunda utatoa. So ni hivyo hivyo. Angalia Luka 8 mstari wa 11. Luka 8 mstari wa 11. Yesu anaeleza kwamba neno la Mungu ama mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Naweza kusoma tafadhali?
Luka 8 mstari wa 11. Maana ya mfano huu ni hii:
Maana ya mfano huu ni hii:
mbegu ni neno la Mungu.
mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. So ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo. Lakini katika tafsiri ya Luka ameieleza kwamba neno ni mbegu, ni neno. Katika Mathayo ameieleza, lakini tukiona kwa Luka yaikwa wazi tu zaidi. Mbegu ni neno la Mungu. So sai kwa uwezo wa Mungu waweza kuona venye maji yalikuwa, maji ni uovu kwa ndani ya moyo wako na wangu, na Mungu hawezi kuweka mbegu hapo. Mungu hakuongea maji yalipokuwa, hakusema kwa haya maji mbegu zichipuke, hakusema hivyo. Alishughulikia maji kwanza, akaondoa kila kitu, akabaki na ardhi ambao ni udongo mzuri, ardhi ambao haina maji, alafu akasema neno. Neno ni Yesu Kristo. Neno ni Yesu Kristo. Neno ni mbegu. Neno ni mbegu. So ni nini ndani ya moyo wako inaweza zuia? Ziko vitu vinaweza zuia. Katika Mathayo Mathayo tumesoma. Mathayo tumesoma. Kuna vitu vinaweza kuzuia. Waweza endelea na hiyo tafsiri. Hiyo tafsiri hiyo ya Luka, waweza endelea.
Zile zilizoanguka kando ya njia
Zile zilizoanguka kando ya njia
ni wale ambao husikia neno,
ni wale ambao husikia neno
na Ibilisi anakuja na kuliondoa neno katika
na ibilisi anakuja na kuondoa lile neno katika
mioyoni mwao, ili wasije wakaamini
mioyoni mwao, ili wasije wakaamini na kuokoka.
na kuokoka.
So kila wakati ukija kusikia neno, jua kitu kimoja, ibilisi hataki uokoke. Kila mahali kuna crusade, kila mahali kutakuwa na watu wanahubiriwa, either ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Shetani yuko pale pia. Mungu akifanya kazi, shetani pia anafanya kazi. So kama mtakuja nisikize neno, naja naomba Mungu kweli anisaidie nipate wokovu wa kibibilia, naja nasikiza neno na nampa shetani nafasi na lala. Basi wampa shetani nafasi, maanake adui yuko. Adui kazi yake ni kuondoa lile neno ili usiamini, ili usielewe, usiamini na uokolewe. So lazima usikie neno, ulielewe, uliamini, uokolewe. Niseme tu Mungu ataniokoa ile. Mungu anasema paka uelewe. Usikie uelewe. Imani huja kwa kusikia, usikie uelewe. Alafu uamini, alafu uokolewe. Then nikija nalala saa zingine, naenda katikati nalala, shetani anafurahi kwa sababu gani? Wewe ukianza kusikia neno, mimi nikianza kusikia neno ili niokolewe, ili uokolewe, shetani yuko hapo pia anataka kutoa hilo neno ili usilisikie, usilielewe, ili usiokolewe. So ni vita, ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Mungu anataka usikie, uelewe, uokolewe. Shetani anataka usisikie, usielewe, usiokolewe. So wakati naweza toka saa zingine, mfano neno laendelea, nachukua simu naongea, mfano naendelea, nakaa, naendelea, utakesha, utaendelea hivyo miaka mingi sana. Si eti Mungu hataki kukuokoa, Mungu anataka kuokoa mtu yoyote. Hata Judas Iscariot ile siku tuliona, Mungu anataka kumuokoa. Lakini Judas alikuwa tayari, alikuwa mwizi, hajawahi kukiri hata uwizi. Anakiri ameregesha pesa sawa na uwizi. Licha kuwa maandiko yamemshuhudia lazima atamsaliti Yesu, na kuna maandiko pia anashuhudia Mungu ni wa rehema. Angemuokoa Mungu alafu aseme andiko Mungu ni wa rehema, kama vile ilivyoandikwa, ilivyotabiriwa, wale si watu wangu wataitwa watu wangu. Judas angekuwa katika lazima kuna andiko ambalo lingetumika kama angeka moyo wake sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu hajatengezea mwanadamu jehanamu, Mungu hajakutengezea jehanamu, Mungu hajatengezea Judas jehanamu. Lakini kuna shida ndani ya moyo wa mwanadamu, kuna kitu mwanadamu anataka. Kuna kitu wewe nataka, asili yako inataka na asili yangu inataka. So lazima nikubaliane na Mungu, nije katika agreement na neno la Mungu kwamba Mungu imetosha, niondolee kila kitu, nipatie nguvu, mimi sihitaji chochote isipokuwa Kristo na wokovu wako Mungu na kukutumikia. Then hivyo hivyo. So jua wakati wowote wasoma neno kuna mpinzani. Kuna mpinzani hataki uokolewe. Next, hiyo inaweza zuia. Je, neno wakati Mungu anashiriki, huwa anakaa naendelea kusoma, huwa nafatizia, huwa nakaa peke yangu sasa Mungu aniongeleshe. Sasa si mtu kupitia Roho wa Mungu anakuongelesha. Sasa ni wewe mwenyewe, personal relationship. Wewe na Kristo mko vipi? Ya hiyo inaweza kuwa shida kubwa sana, kwa sababu kama haujamjua Kristo wewe mwenyewe peke yako, wamjua Yesu kwa umati, uko na shida, kwa sababu hautaweza kusimama peke yako. Maana yake humjui Kristo. Mtoto, mama mwenye mjamzito huwa anajua yule mtoto. Huwa kuna uhusiano wa mama na yule mtoto. Anaweza kusikia hao, huyu mtoto kutoka jana hajatingika. Hii ni siku ya pili, kuna shida. Mama ndo anajua. Mume ambaye yuko nje hajui. Mume hana uhusiano na ule mtoto, mama ndo anajua huyu mtoto nahisi kuna hali ya hatari, yafaa niende clinic. Anaenda, inaonekana huyu mtoto amekaa vibaya, Wanamsaidia venye wanafanya. Mama ndo anajua. Bwana akiletewa picha, oh, anaambiwa huyu mtoto alikuwa amekaa vibaya. Bwana hajui, ingeenda miezi 9 bila kujua bwana. Hakuna personal relationship ya bwana na huyu mtoto. Lakini kwa mama na huyu mtoto mjamzito kuna personal relationship. Na hakuna mtu anaweza mwambia huyu mama nje, huyu mtoto wako ana shida, apigi teke. Mama ndo anajua, atakwambia mtoto wangu ana shida, anapiga teke. Naona? Manake yeye ndo anajua mtoto yuko kwa tumbo lake, yeye ndo anafahamu. Lakini sawa, uko na mjamzito, alafu mtu anakuambia huyu mtoto wako ni kama apigi teke. Anasema apigi teke kweli? Ni kama pia apigi teke, na wewe ndio uko na huyo mtoto. Namaanisha personal relationship. Wewe ndio unafaa ujue mtoto anapiga teke ama apigi teke. Ni hivyo wokovu. Ya ndio maana utakutana na mtu anakuambia wewe hata naona hujaokoka kweli, kama yuko sawa, shuka chini, endelea kusikiza. Kama itakuyumba, utayumba yumba, basi inamaanisha kitu kimekosa, ni personal relationship na Kristo. Ya inaweza kuwa wokovu umekosa kweli, maanake personal relationship. Maanake ni neno, ni ukutane na neno, ni ukutane na Kristo. So hiyo angalia sana, manake kama utasikia tu alafu utatoka utaenda, au utakaa kwa ile neno, shetani anaondoa hiyo. Then unabaki bila chochote. Hilo ni swali. Je, baada ya kila sermon, kila mahubiri, huwa wachukua muda wakao uangalie, usome, ucheue, ucheue, ucheue peke yako, ucheue. Je, pia after hapo huwa waendelea kusoma peke yako, personal Bible study? Uko na personal Bible study peke yako, huwa waomba usikie Mungu anakuongelesha nini, muumba wako. So hiyo ikikosa uko na shida. Hiyo ukikosa shetani atachukua. Next. Tuko Luka 8 mstari wa 12 natumai. Endelea sasa. Mstari wa 13.
Zile mbegu zilizoanguka kwenye mwamba
Zile mbegu zilizoanguka kwenye mwamba ni wale ambao
ni wale ambao hulipokea neno kwa furaha
wanapokea neno. Napokea neno kwa furaha kweli, nashangilia kweli. Endelea.
walipolisikia, lakini hawana mizizi.
Walipolisikia lakini hawana mizizi.
Wanaamini kwa muda mfupi,
Wanaamini kwa muda mfupi,
lakini wakati wa kujaribiwa
lakini wakati wa kujaribiwa wanaiacha imani.
huiacha imani.
Je, huyu ni wewe? Wanalisikia, umesamewa, umeoshwa, umepata toba kweli, unajiangalia kweli, Mungu amekupatia uzuri ya kiungu, toba, wokovu kweli, naamini katika damu. Lakini ukijaribiwa, imani kando, wewe kando, Yesu kando, huyo hajaokoka, ameamini kwa muda, hana matunda, toi matunda. Hiyo pia ni mioyo. Mungu alikuwa anaeleza ni mioyo. Moyo wa kwanza mbegu inawekwa, anaiondoa shetani. Mbegu ya pili yapokea, wafurahi kwa muda, majaribu yakiinuka, yang'olewa, haijafikia wokovu. Huo ni moyo ambao haujafikia wokovu. So waweza toka hapa waamini, lakini baada ya masiku ukarudi vile vile. Hivyo ndio Mungu anasema katika hiyo parable Yesu Kristo. Hivyo ndio anasema. Endelea.
Zile mbegu zilizoanguka kwenye miiba
Zile mbegu zilizoanguka kwenye miiba
ni mfano wa wale wanaosikia,
ni mfano wa wale wanasikia,
lakini wanapoendelea
lakini wanapoendelea kusongwa,
kusongwa na masumbufu
na masumbufu ya maisha haya,
ya maisha haya, utajiri na anasa, nao hawakui.
utajiri na anasa, nao hawakui.
Yeah.
Ya hivyo ndo Yesu Kristo anasema hii mbegu nyingine waweza kuwa sikia neno, wasikia neno, wasikia neno, kweli Mungu anakupatia nuru, lakini mambo ya ulimwengu, nitakula vipi, nitaishi vipi, nitavaaje? Yesu alisema watu Ambao hawamjui Mungu ndo ana mawazo kama haya. Watu ambao wanaitwa pagans. Alisema hivyo katika Mathayo 6 mstari wa 30, ukishuka kabisa, mtavaa nini, mtakula nini? Akasema haya yote ndio wale watu ambao hawamjui Mungu, yani pagans. Hizo ndio hoja zao, lakini si watoto wa Mungu. So hiyo ndio hoja yako. Hiyo ni kitu inakusumbua, ama hiyo ni kitu ambayo mimi pia inanisumbua. Basi hiyo inazuia neno, hiyo inazuia wokovu. Hivyo ndio Yesu Kristo anaiweka hapa. Naweza angalia hiyo ya mwisho.
Lakini zile mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni mfano wa wale ambao hulisikia neno la Mungu na kulishika kwa moyo mnyofu na utiifu, nao kwa kuvumilia kwingi huzaa matunda.
Yeah, nao kwa kuvumilia kwingi uzaha matunda. Matunda gani? Matunda ya wokovu. Matunda ya wokovu. Matunda ya wokovu. Hili ni ile ardhi ambayo ni bora kabisa. Maji yameondolewa, umekiri uovu wako kwa uwezo wa Mungu, umesikia injili ya Yesu Kristo, Mungu amekupatia huzuni ya kiungu, amekupatia toba, umeendelea kusikia, umeendelea kusikia kwa neema kupitia imani. Mungu amekupatia imani ya Kristo, ukamilile kazi ambayo Kristo ameifanya. Mungu akaiweka ndani ya moyo wako. Alafu matunda sasa, matunda ya Roho Mtakatifu yakaanza kuonekana. Je, huyo ni wewe? Je, wafanana hivi? Tuko mbali kumaliza. Je, nafanana hivi? Acha tuangalie kitabu cha Marko. Acha tuangalie kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 7 mstari wa 6. Utatusomea, lakini kabla Marko naweza andika tu. Acha tuangalie kwanza Judges, alafu tutakuja Marko. Naweza andika Judges kwanza, alafu tutakuja Marko. Natumai tutamalizia na hizi kwa uwezo wa Mungu. Naweza kusoma Judges 16. Acha nifike kwanza. Sawa sawa, unaweza angalia Judges 16 mstari wa 19 ni sawa. Acha tuanzie hapo. Judges, Waamuzi 16 mstari wa 19.
Delila akamfanya alale usingizi magotini pake, akamwita mtu akamnyoa zile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua ili amke, nazo nguvu zake zikamtoka.
Rejelea tena tafadhali.
Delila akamfanya alale usingizi magotini pake,
Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini pake,
akamwita mtu akamnyoa zile vichungi saba
akamwita mtu akamnyoa vile vishungi 7
vya nywele za kichwa chake,
vya nywele za kichwa chake,
akaanza kumsumbua
akaanza kumsumbua ili amke,
ili amke, nazo nguvu zake zikamtoka.
nazo nguvu zake zikamtoka. Sawa sawa. So nguvu za Samson, sawa, nguvu za Samson zilikuwa kwa kichwa chake. Nguvu za Samson zilikuwa kwa kichwa. Kichwa cha Samson kilikuwa kimekuwa agano na Mungu, venye moyo wetu ni agano na Mungu. So ama damu ya Yesu Kristo ni agano na Mungu, wanadamu waoshwe na wapate ondoleo la dhambi. Sasa kichwa cha Samson ilikuwa ni agano na Mungu. So nguvu za Samson zilikuwa kwa nywele zake. Zilikuwa kwa nywele zake. Samson kabla afikie hapo, malaika alileta ujumbe kwamba Samsoni atazaliwa, atakuwa Mnazareti na atakuwa na nguvu na agano ya Mungu Na yeye itakuwa juu ya kichwa chake, asinyolewe nywele. So agano ilikuwa kichwa cha Samson, nywele za Samson na Mungu. So hiyo ndio agano. Ukiangalia, ukirudi nyuma tu kidogo, hiyo hiyo kitabu Waamuzi 13, unaweza angalia mstari wa 3
13.
ya 13 mstari wa 3.
Malaika wa Bwana akamtokea huyo mwanamke na kumwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea mwanamke na kumwambia, wewe ni tasa na huna mtoto, lakini utachukua mimba
wewe ni tasa, huna mtoto, lakini utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume.
na utamzaa mtoto mwanamume. Endelea tafadhali.
Lakini ujihadhari sana,
Lakini anamwona malaika, jihadhari sana, usinywe mvinyo wala kileo chengine chochote,
usinywe mvinyo wala kileo kingine chochote, wala usile kitu chochote kilicho najisi.
wala usile kitu chochote kilicho najis. Endelea.
Kwa kuwa utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume.
Kwa kuwa utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume,
Wembe usipite kichwani mwake,
wembe usipite kichwani mwake,
kwa kuwa huyo mwana atakuwa mnadhiri wa Mungu
kwa kuwa huyo mwana atakuwa mnaziri wa Mungu, aliyeka wakfu kwa ajili ya Mungu
aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu tangu tumboni mwa mama yake.
tangu tumboni mwa mama yake.
Naye ataanza kuwaokoa Waisraeli kutoka mikononi mwa Wafilisti.
Naye ataanza kuwaokoa Waisraeli toka mikononi mwa Wafilisti. So ilikuwa hivyo. So agano la Mungu na mtu yote ambaye anaitwa Mnazareti, Mnazarini huwa ni kichwa. Akinyoa nywele, hilo agano na Mungu limekwisha. Hilo agano na Mungu limekwisha. So Samsoni nguvu zake zilikuwa kwa Mungu, zilikuwa na agano ambao ni katika nywele zake. Ndio maana tukisoma 16 sasa mstari wa 19, alipompa siri Delila ya nguvu zake ni kwamba nywele zake hazifai kunyolewa. Nywele zake ziliponyolewa, basi agano ikawa hakuna agano. Agano iko katika nywele zake na Mungu, kichwa chake na Mungu. Lakini zikitolewa, atakuwa na nguvu tena? Hatakuwa na nguvu tena. Weza rejelea 19 16 ya 16 19.
Delila akamfanya alale usingizi
Delila akamfanya alale usingizi magotini pake, akamwita mtu akamnyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua ili amke,
magotini pake, akamwita mtu akamnyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua ili amke, nazo nguvu zake zikamtoka.
nazo nguvu zake zikamtoka. Vile vile malaika alisema mtoto asinyolewe, hizi ndio nguvu zake, hizi ndio nguvu za Mungu ndani yake, hii ndio agano. So nywele zilipotolewa, wale ambao walibaki na nywele, kweli wako na nywele, ziliwasaidia? Hazikuwasaidia. Hazikuwasaidia. Kwa nini hazikuwasaidia? Mbona hazikuwasaidia hizo nywele? Manake nywele ndio ilikuwa nguvu za Samson. Na sasa tumezinyoa, tumezipokea, tuko na nywele za Samson sasa tuko nazo hapa. Hizi ni za nani? Hizi ni za Samson, tuko nazo. Ni ngapi? Ni 7 vile vile. Haijapungua hata moja. Lakini mbona hazikuwapatia nguvu hao vile zilikuwa zinampatia nguvu Samson? Shida ni nini? Shida ni kwamba hazikuwa connected na Samsoni. Shida ni hazikuwa connected na Samsoni. Naweza kuwa naenda kanisani, naweza kuwa naja kusikia neno, naweza kuwa na vitabu vingi sana, vifungo vingi sana, lakini kama hujakuwa connected na Kristo, Kristo si Yesu tu wa mdomo, Kristo awe connected na moyo wako, azaliwe katika moyo wako, itakuwa sawa na hawa watesi wa Samsoni. Wako na nywele za Samsoni lakini haziwafaidi lolote. Biblia ni agano. Maagano mawili haya, agano la kale na Mungu, agano jipya na Mungu. Hii mtu anaweza kusoma, anaweza kuendelea vile vile. Sisi ulivyokuwa huko nyuma ilikuwa haina tofauti na tumenyoa Samson, tuko na nywele za Samson, tuko na agano, lakini ile agano alitusaidii. Ilikuwa shule ya Biblia, theology, lakini bado kuna uovu.
Uovu waendelea, uovu wa kupeleka mtu jehanamu, hasira, chuki, kiburi, uzinzi, wa kuendelea, wa kuendelea. Lakini vitabu pia wavijua, uinjilisti pia waufanya paka na blackboard, lakini ndani ya moyo uko na hili neno, liko ndani ya moyo, limeumbwa. Mungu amemuumba Yesu ndani ya moyo, maji yameondolewa, uko na maji, niko na maagano, najaribu kung'ang'ana, lakini Biblia haikukusaidia, haikunisaidia. Maanake kama ingekuwa ya kusaidia, ingekupatia nguvu ya kutoka kwa usherati, uzinzi, huo uchafu wote ingekupatia nguvu ya kutoka, lakini wayubiri na bado uko kwa uchafu ule ule. Ni sawa na hawa watesi wa Samson. Tuko na agano ya Samsoni, kweli mko nalo, mbona aliwasaidii? Aliwasaidii. Hizi ndio zile zile nywele ambazo Mungu aliweka agano na Samson. Hizo ndio zile zile nywele, hizo nywele za agano tumezishika, lakini haziwasaidii. Ni hivyo, ni hivyo. Na hilo ndio jambo la kusikitisha sana. Kama waweza kuhubiri Injili lakini bado uko na wasiwasi, nimeokolewa ama sijaokolewa. Si vibaya kuwa na wasiwasi, lakini kuwa na wasiwasi ni vizuri utambue hujaokolewa. Na cha kuhuzunisha ni hizi siku zote umekuwa ukisikia, umekuwa ukisikia, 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 yafaa ujiulize nini imekuwa mbaya, kwani shida iko wapi? Ndio nijue kumbe shida iko mahali hapa, nijue hiyo shida, nigeuke kutoka kwa hiyo shida. Ikiwa ni utajiri kwa moyo, basi hiyo yaweza zuia. Chochote kwa moyo yaweza zuia. Then utatambua basi nimekuwa na hii Biblia kama nywele za Samson katika mikono ya watesi wa Samsoni. Na iko hivyo, ulimwengu mzima iko hivyo. Ndani ya kanisa kuna usherati, ndani ya kanisa kuna uzinzi, ndani ya kanisa kuna chuki, kuna hasira, kuna mauaji pale. Lakini tuko na maandiko kwa kichwa, kwa moyo, na tuendelee na maandiko. Tuko na agano kweli, lakini ile agano halitusaidii. Nywele za Samson ilikuwa nguvu, aliua simba akiwa na nywele, akapiga wanajeshi elfu, wanajeshi elfu akawapiga, akawaua wote elfu akiwa na nywele. So Samson alikuwa na nguvu kweli, agano ilikuwa kwa nywele. Lakini mimi na wewe tuko na nguvu ya kushinda dhambi. Kama niko na Biblia na sina nguvu ya kushinda dhambi na isoma, inamaanisha mimi ni sawa na hawa watesi. Niko na nywele ya Samson, agano, lakini hainipi nguvu ya kushinda nini? Ya kushinda uovu. Hiyo ndio Mungu anataka uone na nione. Je, ni uovu gani bado wa kushinda? Ni uovu gani bado wanishinda? Kama kwa uwezo wa Mungu kuna nguvu ya kushinda, basi amini neno la Mungu na usisikie kelele za mwanadamu. Na kama kelele za mwanadamu zitakutingisha imani, basi inamaanisha kuna shida ndani ya moyo. Ni sawa na bado niko na nywele za Samson mikononi mwangu, lakini hazijaunganishwa na Samsoni mwenyewe. Yesu anasema yeye ndio kichwa, yeye ndio kichwa, yeye ndio the head. So hivyo hivyo Mungu anataka nikiunganika na Yesu Kristo ambaye ni kichwa, utakuwa na nguvu katika yote yale. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, na mtu akiokolewa maisha yake yanafichwa ndani ya Yesu Kristo. Wakolosai 3 mstari wa 3. Mtu akiokolewa uhai wake wafichwa ndani ya Yesu Kristo mbinguni. Inamaanisha ulimwengu uko chini yake. Maana yake si uko ndani ya Yesu Kristo, vyote viko chini, yafaa uvishinde. Lakini kama dhambi inanishinda, ni wazi hujaokolewa. Na kama uko na maandiko na unajua vitabu ni vyema, lakini usitegemee hizo vitabu kama ngao ya wokovu wako. Kama dhambi inakushinda, angalia, kumbe nimekuwa na haya yote, kumbe hizi ni nywele za Samsoni. Nywele za Samsoni kwa mkono wa Samsoni, kwa mkono wa watesi wa Samsoni. Hivyo ndio Mungu anataka uone. Ukimalizia Marko 7, hawa ndio Mafarisayo pia walikuwa hivyo. Watu wa sheria walikuwa hivyo, wanajua sheria, wanajibizana na Yesu kweli. Lakini Yesu akiwaambia, anawaambia nyinyi mwataka kuniua. Anasema sisi ni watoto wa Abrahamu. Yesu anambia hapana, nyinyi sio Abrahamu. Mungekuwa Abrahamu, mungefanya matendo ya Abrahamu. Ni sawa na Mafarisayo, Masadukayo, Walimu wa sheria walikuwa na nywele za Samsoni. Tuko na agano la Abraham, tuko na agano. Yesu anawaambia hapana, nyinyi si watoto wa Abraham. Matendo ya Abraham yako wapi? Fruits za Abraham ziko wapi? So tafadhali jua Mungu wa hiki kitabu na umwamini yeye venye anakuzungumzia. Na usisikie kutoka kwa mtu, sikia kutoka kwa neno la Mungu. Ukichunguza moyo wako, ukichunguza moyo wako. Na kama mtu atakwambia naona kitu fulani, basi pokea, alafu jichunguze kwa neno. Kama kiko ni sawa, lakini kama hakiko, kama ni mtu tu anabweka tu kutoka nje na hajakaa na wewe na akakuchunguza, huyo mtu ni sawa na nabii wa uongo. Yeye pia huyo ni nabii wa uongo, na Mungu anamuita nabii wa uongo. Mungu anasema usimshuhudie jirani yako uongo, usiseme huyo hajaokoka ama huyo ameokoka, kama hujakaa nao chini. Ukiona matunda yao mabaya, basi unasema huyu mtu kweli hajaokoka, lakini usiseme huyu mtu hajaokoka ama ameokoka. Kaa naye chini, chunguza moyo wake na neno la Mungu. Chunguza moyo wako pia na neno la Mungu. Ni matunda gani yanatoka? Je, injili iko ndani, iko sawa kwa uwezo wa Mungu? Ulipata huzuni ya kiungu? Ulipata toba? Maji yaliondolewa na Mungu? Kama toba ina shida, basi na maisha kuna shida. Ulikiri kila kitu, waishi vipi sahihi? Ya hii ni ya kusikitisha sana. Haitakusaidia kama haujatambua kweli haya yote nimekuwa nayo, kama hayajanipatia wokovu, haya yote hayawezi nisaidia. Alihesabu mavi, alihesabu mavi Paulo, mavi, akahesabu mavi. Yafaa nijue niko na nywele za Samson mikononi. Je, Yesu yuko connected ndani ya moyo wako? Uko na imani kiasi ya kwamba mtu akikushikia panga kwa uwezo wa Mungu akwambie hiki kichwa tunakitoa, uko na imani kwa uwezo wa Mungu upitia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hiyo imani itasimama thabiti kwa msimamo wa Kristo, ama utayumba yumba? Naweza soma Marko. So na hawa pia ambao wanasikia, ukiwa unaamini umeokoka, ukiwa unaamini wewe ni mhubiri, lakini hauna nguvu ya kushinda dhambi, ikiwa hata umeenda shule ya Biblia, hata pengine wewe ni mwalimu, lakini kama unalewa, waanguka kwa ulevi, kuendelea, ina maana hayo yote umeyajua ni sawa na watesi wa Samsoni. Uko na nywele, hiyo imekuwa nywele ya Samsoni, haiwezi kupatia nguvu ya kushinda nini? Ya kushinda huo ulevi ama tamaa za mwili. Mtu akiokoka anasulubiwa, kila kitu kinawekwa kando, Yesu anawekwa ndani yake, anakuwa na nguvu, anakuwa ndani ya agano. Hivyo ndio Mungu anataka uone. Ya, naweza kusoma Marko 7 mstari wa, anataka pia mimi nione Marko 7 mstari wa 6.
Marko 7 mstari wa 6 inasema, Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli
Naam. Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli alipotabiri juu yenu nyinyi wanafiki,
alipotabiri juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo yao,
kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
lakini mioyo yao iko mbali nami.
Hivyo ndio Yesu anasema watu hawa uniheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo, Yesu hayuko kwa moyo, Yesu yuko kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao Yesu haishi huko. Msawa, wanamheshimu Yesu, wanamheshimu. Haina tofauti na watesi wa Samsoni. Tuko na kitu, tuko na agano, lakini agano haina nguvu. Ni kwa sababu gani? Haijakuwa connected, haijakuwa connected na yule aliye hai ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ni judge. Yesu ni judge. Vile vile kitabu cha Judges inaashiria judges. Yesu ni judge. Anachukua hiyo nafasi. Je, niko connected na huyu judge? Uko connected na huyu judge ambaye ni Samson? Nguvu za Mungu za kushinda dhambi. Niko connected na huyu judge ambaye ni Yesu Kristo, nguvu za Mungu za kushinda dhambi. Ya kupendeza sana, Yesu alikuwa pia aliitwa hivyo hivyo venye Samson aliitwa. Kimalizia, Roho wa Mungu anaendelea tu kusawazisha. Angalia Angalia Luka, tumai Luka. Yesu pia aliitwa hivyo hivyo, Mnazarin, Mnazareti. Weza kusoma tu Mathayo 2, hiyo iko sawa. Mathayo 2 mstari wa 23.
2 mstari wa 23 inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Mathayo 2 mstari wa 23.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume.
Si hiyo.
Mathayo 2 mstari wa 23.
Mathayo 2:23.
Akaenda akaishi katika mji ulioitwa Nazareti.
Akaenda akaishi katika mji ulioitwa Nazareti,
Hivyo likawa limetimia neno lililonenwa na manabii,
hivyo likawa limetimia neno lililonenwa na manabii,
ataitwa Mnazarayo.
ataitwa Mnazarin.
Mnazarayo.
Inasema Mnazarine. Yeah. So Yesu aliitwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo venye nani aliitwa vile vile, huyu Samson aliitwa Mnazarin, Yesu Kristo pia aliitwa hivyo hivyo wa Nazarite, aliitwa hivyo hivyo. So vile kuwa na Yesu Kristo, sawa, niko na Yesu lakini sina nguvu ya kushinda dhambi, lakini naamini niko na Yesu, ni sawa na watesi wa Samson. Mnazareti wanasema wako na Mnazareti, wako na Mnazarite, wako na Mnazarite, wako na nywele zake, lakini hawana nguvu, hawana nguvu, hawako connected. Ni maandiko haya wayasikia kwa uwezo wa Mungu yawe connected na moyo wako, alafu anze kuishi maisha hayo. Ni andiko Kristo Mnazarin, Mnazareti awe connected na moyo wako, alafu anze kuishi maisha yake. Yeye ni judge, Samsoni ni judge, Mnazarin, Samsoni ni Mnazarin, Mnazarite, Mnazarite, hivyo hivyo. Kwa connected na Samsoni ni kwa connected na nywele za Samsoni, lakini kukata nywele za Samsoni na kukaa nazo, nasema niko na Mnazarin, niko na Mnazarin, niko na Mnazarite, niko na nywele zake hapa, lakini za kupatia nguvu hazikupatii nguvu. Ni sawa na kusema pia niko na Yesu Kristo ambaye ni Mnazarin pia, niko na Yesu Kristo ambaye ni Mnazareti, ambaye pia ni hakimu kama venye Samson ni hakimu, lakini sina nguvu ya kushinda dhambi. Ni sawa na kuwa na nywele tu za Samson ambaye ni judge na pia ni Mnazarini. Ni sawa na kusema hivyo hivyo pia na Yesu Kristo. Maanake Yesu pia anachukua sura ya hakimu, Yesu anachukua sura ya judge, ya judge na pia na Mnazareti anachukua sura hiyo. Na Yesu pia ni kichwa, Christ ndio kichwa, head, yeye ni kichwa. Samsoni pia agano la Mungu lilikuwa pia kwa kichwa. So natumai Roho wa Mungu anakuonyesha ni kuishi ndani ya Kristo. Haya maandiko kwa uwezo wa Mungu yafanyike imani. Nisitosheke kwa na maandiko mingi, nitosheke kwa uwezo wa Mungu nikimlilia haya maandiko yafanyike imani, nianze kuishi nayo. Moyo wako na wangu we connected na haya maandiko. Hii ni pumzi, ikupulizie, inipulizie, nianze kuishi katika hiyo pumzi. Samson ni Mnazarene, yes. Yesu ni Mnazarene, yes. Samson ni hakimu, judge. Yesu ni judge, yes. Samson agano yake ilikuwa kwa kichwa na nywele zake. Yesu ni kichwa cha kanisa. Nikiunganika na Samson, nimeunganika na kichwa chake na nimeunganika na nguvu zake. Mnazarini na hakimu. Ndivyo hivyo pia kwa Yesu Kristo. Je, tangu niamini nimeokolewa, niko na nguvu ya kushinda dhambi? Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18, natumaini saa 10 sahi na dakika 30 yaelekea. Wakolosai 1. Wakolosai 1 Naweza soma mstari wa 18.
Wakolosai 1 mstari wa 18.
Naam.
Yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, naye ndiye mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye awe mkuu katika vitu vyote.
Ya rejelea tena tafadhali.
Yeye ndiye kichwa cha mwili,
Yesu ndiye kichwa. Yesu ndiye kichwa cha mwili,
yaani kanisa,
yaani kanisa.
naye ndiye mwanzo
Naye Yesu Kristo ndiye mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye awe mkuu katika vitu vyote.
na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye awe mkuu katika vitu vyote.
Hivyo ndo Mungu anasema Yesu Kristo ni kichwa. Ukiunganika na kichwa basi utakuwa na nguvu. Unaweza kutuombea tafadhali?
Tunakushukuru Mungu kwa rehema na huruma zako Mungu. Asante kwa wema na ukuu wako. Asante kwa nafasi hii Bwana ambao umeturuhusu Bwana tukusanyike tena mahali hapa tulisikie neno lako mtakatifu Mungu wa Israeli. Ni kweli e Mungu, haitupasi tuseme kwamba tuna Kristo ndani yetu na wakati hatuna nguvu ya kushinda dhambi, wakati tuna jina la Yesu Kristo ambalo lina uwezo na lilishashinda dhambi kwa miaka iliyopita. Bwana, tuhurumie mtakatifu Mungu wa Israeli. Asante kwa neno lako. Asante kwa marekebisho haya ndani ya mioyo yetu. Asante Bwana, neno hili wacha likafanye kazi, ujumbe huu wacha Bwana ukafanye kazi katika moyo wa mtu yoyote atakaosikia. Fuatilia ujumbe huu Bwana katika moyo wa mtu yoyote atakaokuwa anausikia Bwana. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno lako. Neno hili likawa imani ndani ya mioyo yetu na ndani ya mtu yoyote atakayesikia ujumbe huu. Tusaidie, wasaidie nao watakaosikia Bwana. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ushirika wa Roho ukae na sisi sasa.
Amen. Baba yetu, our Father art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. The power and glory and honor yours. Forever.